Radio TV47 ambaye of course amekuja pia kuwasalimia magwiji hawa legends kabisa.
Wajua,
Niambie.
Sema asante.
Wacha nianze upande huu. Huu ni mwananchi mwenzangu. Wanielewa sio?
Sasa shaelewa.
Sasa ulipotoka Yanga ukienda Azam, Zozo ilileta shida sio?
Sana.
Lakini leo uko nyumbani.
Nipo nyumbani.
Wajisikiaje?
Ah, sikia raha.
Wasikia raha eh?
Yeah.
Upande huu ni captain huyu. Baadhi ya makapteni ambao wametuletea sifa. Jamani, karibuni sana. Na msisahau kwamba mko moja kwa moja ndani ya Radio 47 ambaye pia kabla muondoke mtaenda kuona studio ambayo
Hata walikuwa tayari
Washatua.
washaiona.
Sio washapeleka pale.
Poleni poleni jamani. Mimi nilikuwa jikoni nikiandaa. Labda kwa upande huu kumekuwa na maneno kati ya majirani na sijui imekuwaje kule Tanzania, maanake hapa kwetu tulitamani sana tucheze na Watanzania.
Ningeweza.
Tulitamani sana. Tulitamani sana kucheza na nyinyi. Maanake mara ya mwisho nadhani Victor alikuwa uwanjani kule Cairo na tulipata ushindi. Sijui mwasemaje kule, tungecheza pamoja ingekuwaje?
Ndio maana tumejipanga kwamba kucheza friendly-match ili huu mzozo uishe.
Sasa kutakuwa na friendly-match, sio? Ndio mzozo uishe.
Itakuwepo. Itakuwepo.
Kapi, utarudi uwanjani kwa hiyo mechi? Maanake mimi kitu ambaye imenishangaza kwanza, imeleta msisimko. Yaani Tanzania watu wanaongea majirani, Kenya pia watu wameongea sana. Kapi, uko tayari tucheze na hiyo mechi? Na hiyo mechi inafaa iwe kubwa sana.
Arocho, kiti chako kimefika pale.
Waonaje Kapi?
Mimi naweza sema unajua hii mzozo ya Tanzania, Kenya, Uganda kidogo ni healthy kwa mpira wetu, na hiyo utani nafikiria Tanzania kidogo wanachukulia personal, but sisi tumechukulia tu ni mzamzaa.
Ni mzaa tu.
Manake tumwanyoanyoa sana pia.
Tutawafunga tu.
Tumwanyoanyoa sana sasa.
Nipe mkono, nipe mkono. Tutawafunga tu.
Tumwanyoanyoa sana sasa wanakasirika kidogo. Unajua tukiwatania kidogo wanakasirika. Lakini sisi ni mandugu na nafikiria pia vile amesema kama watapanga ichezwe tuone basi mbivu na mbichi, sio?
Umesema Ngasa ichezwe lini ama wakati gani?
Muda wote tu sisi tuko tayari.
Mko tayari? Mko tayari. Na labda kwa faida